Hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kikubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio situation ilivyo. Na sasa hivi ugomvi wao mkuu, bwana Diamond, bibi anataka ndoa, kachoka kuwa girlfriend. Anamwambia bwana yule, unanidhalilisha mimi, lakini angalau ukinioa watu hawatonicheka nikivumilia, angalau mimi mke wako. Ndo mvutano uliokuwepo sasa hivi muda mrefu. Bibie anapambana olewa mpaka anapambana tena. Guys, ngoja niwaambieni kitu wanawake. Hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ya kufosi. Maana sasa hivi ndo alipokuwa Zuchu. Yaani anamforce yule sasa hivi kwenye ndoa. Yaani kwamba Diamond kumpenda Zuchu anampenda. Hiyo huwezi ukasema mpende, maana ni mtu yuko naye for such a long time, anampenda. Anampenda Zuchu. Vile vile tunavyokaona kabaya, kanini kanini, sijui kakoje, jamaa anampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu anampa ambacho sisi hatuwezi kukielewa au kukiona. Kwa hiyo inabidi we have to respect that. But wanawake mlikuwepo hapa niwaambieni, hakuna ndoa chungu duniani kama ndoa uliyoforce. Kwa hiyo Zuchu hata akija kuipata hiyo ndoa kwa Diamond, she will never be happy. She will never live a happy life. Bali ataishi maisha hayo hayo roho juu juu, kila siku mwanaume yuko huku, yuko kule, yuko kule. Lakini yani hata kama una ndoa lakini ni ndoa ya yani she will never find peace kwenye pale kwenye kwa Diamond. Yani ataishi siku zote maisha ya juu juu. So anyway, Zuchu situation yake is just sad. Yani yeye yuko tu ile kwamba yani mi lazima yani niolewe na huyu superstar yani hivyo yani, but it's a sad life. Kuna sababu ambazo wenzake walishindwa wakaondoka. Sababu ambazo ndo hizo Zoe anazipitia sasa hizi, lakini yeye ni king'ang'a. Yani Zuchu ni king'ang'a mwenye PhD, ana PhD ya uking'ang'a. Yani sijawahi kuona mwanamke kama yule. Zuchu ana PhD ya uking'ang'a. Maana hana njaa. Because ni mtu ambaye tayari she is successful. Kwa hiyo huwezi kusema ni njaa. Yani yule ni ile tu kwamba anataka tu kuwa na Diamond. Sasa wale wenzie kina Zari, kina Tanasha, kina Hamisa, kina nani, wale walikuwa wanajielewa. Mtu kama Tanasha aliondoka bila kufukuzwa pale. Alibeba. Sasa Zuchu yule kuondoka kwa Diamond itabidi kina Mama Dangote siku moja wamtupie vitu nje, wafunge gate na makolomeo, ndio Zuchu atapotea. Hivi hivi, yani baba yule king'ang'a. Yani yule ni king'ang'a wa taifa. Na mjapata kuona. Yani yule kila siku yeye ni kazi kumsamia Diamond. Yani yule roho yake sijui ndo kafuga. Sema wanasemaga Wazanzibari ndo walivyo wewe. Kwa wanaume hawaondoki ndugu zangu. Mzanzibari haondoki kwa mwanaume. Yaani Mzanzibari mpaka achike kwa mwanaume unaambiwa. Inabidi mwanaume yani amfungie nje. Yaani mwanaume mpaka aachane na mwanamke wa Kizanzibari inabidi afanye kazi. Afanye kazi, yani amfunge kamba sijui afanyaje ndo ataachana. Wanawake Kizanzibari kwa wanaume hatoki wewe. Kwa hiyo pale Zuchu kuachana na Diamond. Diamond atapiga matukio mpaka achoke. Zuchu atoke pale. Diamond alizoea wale wanawake wake wengine, anapiga matukio dakika mbili sijui mwanamke anaweka ua jeusi. Anapiga matukio sijui anashika ex. Sio Zuchu. Sio kwa Zuchu kakoma. Maana Diamond alimleta mpaka yule ex wake yule sijui nani yule, alimpandisha kwenye stage. Akasema sijawahi kupenda mwanamke kama huyu. Akamshika akamkumbatia. Akazani ni kama alivyofanya kwa Zari kumkumbatia Wema, Zari akamwacha ua jeusi. Akazani na Zuchu naye nikimpandisha huyu nikisema sijawahi kupenda hivi nikafanya Zuchu ataniacha. Zuchu wapi? Zuchu akasema we mshike mpaka uchoke, mimi sitoki. Mshike ex wako mweke, mimi sitoki. Yaani Zuchu ni king'ang'a professional. Yaani yule ni professional king'ang'a. Pale Diamond kishapiga matukio yote aliwahi kuwapiga. Kapandisha ex, kashika kiuno ex, ex nakupenda, kafanya yote.
Zuchu anasema "Ah, mi sielewi kitu. Wanawake wa Kizanzibari ni kiboko,